Shalom wapendwa, nadhani kumekuwa muda mrefu bila tuzungumzie ama kuongea kuhusu mambo yoyote. Tuombe. Mtakatifu Mungu naishi mahali pa mbingu, na kuinua na linua jina lako Baba. Nasema asante, asante kimbilio, kwa maana uko Mungu wa ajabu. Baba, muda na wakati kama na huu na ukabidhi mikononi mwako, acha ukuwe muda mzuri, muda wa baraka Baba, kila yote yule atakaye sikia neno hili ama ujumbe huu, Mungu abarikiwe. Enda kugusa kila sikio, kila moyo ambao utasikia neno hili. Baba, ninalitukuza jina lako, kwa maana bila wewe hatuwezi kitu. Asante kwa maana uko Mungu mkubwa, Mungu usiyeshindwa na kitu. Naomba hivi ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Shalom wapendwa. Nina ujumbe kidogo kutoka kwa Mungu. Acha kwanza tusome maandiko, tujue maandiko inasema nini katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo 10:27 inatuambia, niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na musikiayo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Amena. Hili ni neno la Mungu. Anasema anapotuambia jambo ni lazima tuliseme. Yaani kama neno ala ujumbe unatoka, haiko ujumbe wako, ni ujumbe ambao Mungu anataka upane kwa watu. Nitatoa na pia ushuhuda kidogo kwa ajili ya maisha yangu. Nitaongea kile ambacho Mungu alinitendea maishani mwangu. Kwanza nitaongea kwa ajili ya gisi unyakuo uko unakuja. Unyakuo unakuja siku si nyingi tena. Ilikuwa hapa majuzi juzi, sikumbukage tarehe sababu gani Mungu ananizungumzia sana. Na kusema naweza nikakumbuka kitu ambacho aliniambia, lakini siwezi nikakumbuka tarehe, mara mingi nazisahabuaga mpaka nyine tena nikague mkitabu mahali niliandika. Na nikaona gisi niko mugari, niko natembeza. Benye wako Amerika wataelewa nasema nini. Wakati nilikuwa nataka ingia ku exit, niko nataka kukamata barabara yangu ya kwenda nyumbani, nikaona gisi nimenyakuliwa, gari inabakia, gari libakia najitembeza. Na kisha na nikaoneshwa pia gisi watu wengine wako wananyakuliwa na wale ambao walibakia, ikakuwa watu wakachanganyikiwa sana. Watu walichanganyikiwa kwa mambo ambayo yalikuwa yako yanapitika. Yalikuwa yako yanapitika hapo. Nikasikia sauti ikaniambia hivi, aseme hivyo njo gisi mambo yatakuwa. Yaani hizo siku zikifika, juu maandiko inasema hata kwenye utakuwa utasema si niende kwa nikamate kitu fulani. Kwanza unatoa ile muda wa kusema si unaweza ukajitetea. Lakini neema ya Mungu iendelee kukua juu yetu. Mungu atusaidie sana sana tena zaidi. Ya, hiyo ikapita. Niko nataka kuambia ndugu, kaka, dada mwenye angala anatembea mdunia, angala anaona kama dunia bado inaishi, dunia bado, yani njoo maisha yenye tuko tunatembea ndani. Hapana, mambo iko mingi. Ikakuwa siku ingine nikaona nini, hawa watu wenyewe wanajipodoaka. Naenda mahali niliona tulienda na bwanangu, niliona ni bwanangu. Kisha nilipoona hivyo nikaona batu nenda fasi kwenye bako wanapodoa watu, yani walikuwa wanawatengeneza makucha. Mimi sijui wewe wanamwangaka ile mwasi kuifanyaka. Nikaona wako wana spray, wako wanamimina vitu migulu. Ule mtu migulu ikavimba. Migulu iko inavimba, lakini mwenye bako atengeneza haoni kama migulu inavimba. Nikamwambia bwanangu asiangalie kisi yule dada migulu iko inavimba. Bwanangu akanijibiaka akanambia si njo vile tu, lakini habako wanaona. Pale pale nikakia nikaona samaki kubwa. Samaki kubwa inatoka baharini. Sikuona gisi inatoka baharini, lakini ona gisi inakuya pale kwetu tulikuaga. Iko inaenda inameza watu.
Inameza mtu mwenyeko, yani kama uko na vya manywele vya mameshe vyote vyenye uko navyo vya kuongeza, ile samaki inakumeza. Ile samaki ikikumeza, lakini kia majabu nilikuwa naona ikikumeza, ikimeza mtu namuona tena huku ni mzima. Sasa sikukuwa naelewa. Ndio nikapata mtu mwenye akakia akaniexplikia akanambia hivi, ase habako wanajua kile ambacho kinaendelea. Bako wanaona tu ni wazima, lakini kimvuli chabo hakiko. Jamani, sikia ujumbe mzuri. Anasema mtu anajionaka kama ni mzima, kimvuli chabo hakiko. Make wewe tu kama unaongezako unatega na vya kutia, ujue kama kimvuli chako hakiko, hauko wewe peke. Kuna mambo fulani yenye unapungukiwa nayo ndani mwako. We mwenye bado unaikala bipodozi preza, meshe preza, perike preza, sijui vya maeleni preza, havitakusaidia kitu. Nyakati tuko tunaishi na ndani ni mbaya, ni mbaya zaidi. Pastor angala na kudanganya na kuambia kama uko sawa utenda mbinguni. Pastere ana funguo za kupeleka mtu mbinguni. Pastere hana funguo za kupeleka mtu mbinguni. Mwenyeko na funguo za kwenda mbinguni ni Yesu Kristo. Inabidi tujitakase. Nitasema ushuhuda wangu mdogo. Na mimi niliishi kama wewe, nilikuwa najipodoa, nilikuwa nafanya venye watu wote wanafanya, nilikuwa vala mapantalo, nilivalaka ndio, nivala kola ndio, nivala perike, na nilikuwa najua kwenye masele ya perike na kwaka na pashenda itafuta. Lakini neema ya Mungu ndio maana niko gisi niko saizi. Ni Mungu ndio alinineemisha, sitasema kama ni wewe. Hapo sasa nilikuwa naneemishiwa, nilikuwa na neema, nilikuwa na lota kama weye. Mungu alikuwa ananionyesha vitu. Lakini jambo la ajabu, hakuna siku yenye niliwezaka kuko mambo yenye nilikuwa naombeaka sikupata jibu. Nililia, nilipanda, nilishuka, nilikuwa na jene na niko ankro yake kukuwa na vile vipodozi, hakuna shida yoyote kwa Mungu. Nilikuwa najipodoa, nilikuwa na kufanana, lakini leo Mungu amenifanyia neema, nimebadilika na nimetoka katika hiyo hali. Ikakuwa wakati yenye nikasema hapana, hivi vitu acha niachane navyo. Sikuviacha navyo rahisi, sikuvitoka amo rahisi. Nilifataka ujumbe wa mama moya, mama Margaret. Ule mama anaongea maneno mengi sana. Anasema mwa hii dunia, mudunia hivi sahi mbinguni hakuna bamama benye bamama ni badogo. Hakusemaga hakuna, alisema ni wachache. Bamama ni badogo sana mbinguni. Margaret ndio iko anaongea. Anasema sababu gani ya vipodozi? Sababu gani ya vitu vya yani vitu ya dunia? Ngoja nikupatie ingine verse yenye Mungu anakataza hivyo vitu. Twende tusome katika Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 12. 12 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Inasema hivi: basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mulipokuwa watu wa mataifa, mulichukuliwa kufuata sanamu zisizonena, kama mulivyoongozwa. Unasikia? Maana wakati tulikuwa tungali umataifa, tulikuwa tuko tunafata bile venye bisanamu vyenye haviongei, njo vile vinywele vyetu nenda na jiti yako, njo vile vimavitu vyote vyenye tunajipamba, aseme Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia roho, angalie mwili. Nani anakuambia?
Enda katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:23 usikie kitu kenye Mungu anataka kwa ajili yako. Na isitoshe maandiko anasema tena hivi, Mungu anasema usiliharibu hekalu. Hekalu ni nini? Hekalu ni hii mwili yenye tunavala. Nirudie tena nyuma, Mama Margaret akaongea, haikupita kumasikio, lakini nikiafata kijana mwenye alisema, anasema hivi, alitumikia shetani siku zake zote. Ule kijana akasema, hii marouge à lèvres tunajitiaga ako ni damu za wenzetu wanadamu. Ule kijana alisema ni damu za wenzetu wanadamu. Wakati nilisikia, niligeuka nyuma. Basema tusiangalie nyuma, lakini saa zingine ifo tuangalie nyuma. Niliangalia gisi nilikomala mie. Nilikomala, sikukuwa najitia kwa kitu, lakini balikuwa ananiambia tunakuwa kiana. Nikakumbuka kunyumba, mimi niko mtoto wa CEPAC. Nikakumbuka kusepake balikuwa watu ikubalie kitu yote nikitambala, ukichacha kalifuta kako kenye kasikuzuie kusamuka inatosha. Nikaangalia nyuma nikasema wakati nilikuwa hivi sikukuaga muvya hivi. Na njoo ikanisaidia na neema ya Mungu nikasaidika vile. Nilipoacha Mungu aliniponya na venye nilikuwa nafungia na sitapata ko jibu. Mungu aliniponya, niliponywa, nilipona mie. Sikuiombeaka tena juu nilichoka. Nilikuwa naomba najibiwa vingine, lakini hiyo ombi moya haikupataga jibu. Lakini nilipoacha kujipamba, nilipoacha kuvala mashenete, mahereni, kuvala mapantalo, Mungu akanifanyia neema nikapona mwa hiyo njia. Ndugu yangu, dada yangu, especially sie wanamuke, tuache mambo ya majipambo. Ungali unasema seme nani, ungali unasema seme Mungu anaangalia roho, lakini sio utakufa kule mbele ndio utajua kama Mungu anaangalia roho wala anaangalia mwili. Biblia pia inatuambia Wakorinto 12 inasema wakati tulikuwa tungali mdunia tulikuwa tunafatana na masanamu, lakini wale unaokoka ungali unafatana vile vile gisi uliokoka. Hakuna tofauti ya mpagani na weye. Ukikutana mtu wa dunia, yani munafanana tu. Kisha na huku unangoya Yesu anakuya. Yesu gani mwenye atakubeba? Sidhani kama Yesu atakubeba. Usiniambie ninakuhukumu, lakini kuna nakuambia ukweli. Yesu anakuja wenye wako, anakuja wenye wako tayari. Anakuja bibi harusi mwenye iko tayari. Njoo mwenye Yesu anakujia. Maandiko yanatuambia hautafanana tena vile vile. Kuna pasha kwa mabadiliko. Kuna pasha kwa changement muweye. Changement inapasha kuwa muweye. Mabadiliko inapasha kuwa. Biblia iko wazi, njoo hii maandiko matakatifu. Enda usome katika Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maandiko yanatuambia kama hatutarudia tena kwetu tulitokaka. Tunapasha fanana tofauti, tufanane watoto wa Mungu. Hatafanana tena na watoto wa ulimwengu wa giza. Shetani iko nafanya kampeni, anatuma watu wake. Hawatakwambia kama venye uko nafanya ni vya mbaya. Hakuna siku watakwambia kama njia zenye uko unapita amo ni za mbaya. Yaani anakuonesha tu kama uko sawa. C'est comme si enje uko nafungula kwenda mbinguni. Dada yangu, tujitahidi. Tujitahidi, ufalme wa mbingu haiko kulala na kulamuka. Ufalme wa mbingu unaomba. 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 Hiyo ni ushuhuda wangu kidogo yenye nilikuwa nataka nichangie na wewe. Nakwambia kwanza, kumwanzo nilikuambia gisi nilioneshwa gisi tulinyakuliwa. Eske na utanyakuliwa? Hata kama kuko vitu mbili venye hautarate. Ukirate kuzimu, ukirate mbinguni hautarate kuzimu. Sasa uchague njia zako ziko ae. We ule umoya. Mbele tulikuwa najua kama bambaraga njo walikuwa bakujipodo. Tulikuwa tunajua bambaraga njo wanavala mapantalo. Lakini sahi na bambaraga na bakristu na baprofetese kama baprofetese bako tu mapantalo.
Mungu akujalie neema usikie hii ujumbe kidogo yenye nimekuletea, na nilikuambia kitu kingine yenye nilioneshewa. Niko nakwambia kenye nilioneshewa, hapana nililamuka nikaanza tunga. Sikutunga, ninasema mambo ambayo niliyaona Mungu alinionesha. Na njoo kwa maana nilikusomea kitabu cha Mathayo 10 mstari wake wa 27. Mungu awabariki. Amena.